Singidani Singida, wengi huenda mbali na kupaita Singapore. Sisi tumetoa hapa na tumefika hapa kuletea ladha halisi yenye mchanganyo wa ligi kuu soka kandanda Tanzania bara NBC Premier League yenye utamu wa Singida Big Stars dhidi ya Young Africans hapa Kitawaka katika dimba la Liti mkoani Singida. Tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakupa uhondo wote, udambwi udambwi, vifijo, nderemo na kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na mtanange huu ambao kila mmoja anataka alama tatu. Wananchi wanahitaji alama tatu ili kuhakikisha kwamba wanajihakikishia kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, maana kazi watakuwa wanakwenda kuimaliza sasa, kwa sababu watakuwa wamebakisha alama moja tu. Je, hizo alama tatu watazipata leo hii? Ni swala ambalo la kusubiri majibu yatakuwa vipi katika dakika 90 za mchezo huu kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans hapo saa 10 za jioni kutoka hapa Liti Stadium mkoani Singida. Rangi nyeupe ndizo ambazo zimetawala, ngozi nyeupe ziko hapa mkoani Singida na hali ya hewa ni utulivu zaidi kwa sababu kila kitu kipo sawa. Na hapa ukiangalia Singida tunajua kabisa bwawa la Singidani ndilo ambalo limeizunguka na limeuzunguka mji huu wa Singida, kuhakikisha kwamba linakupatia upepo mzuri na kutengeneza hewa safi kabisa, na hewa imetulia, hali ya hewa iko vizuri kabisa. Karibu sana. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi ndiye ambaye niko hapa kwa uzuri kabisa. Twende sambamba. Hii ni Uhondo TV. Tupe maneno.
Kuhusu mechi ya leo. Sasa point tatu muhimu sisi. Naitwa Mariam Yanga kutoka Dodoma. Ndio tumeingia sasa hivi, tumekuja kuchukua point hizi tatu. Pointi tatu muhimu. Hatoki mtu hapa.
Hamtakwama tena mbele ya Singida.
Haiwezekani. Hatuwezi kukwama mbele ya Singida. Pointi tatu muhimu.
Uhakika unatoka wapi?
Be.
Uhakika.
Kikosi changu nakiamini kikosi changu. Kikosi changu kiko vizuri.
Ngapi leo wanafungwa? Mara ya kwanza mmewafunga 4 pale kwa Mkapa.
Sisi goli tatu.
Zinawatosha.
Goli tatu, goli moja la mama, yani furaha ya mama, Mama Samia. Goli moja la mama.
Sawa. Naona umevaa t-shirt imeandikwa Manara. Huyu mtu kafungiwa bwana.
Hapana, Manara ni chombo yangu, Manara ni chombo yangu bwana. Manara ni chombo yangu. Nampenda Manara miaka 100.
Unamkubali?
Namkubali, namkubali sana. Na ndio maana sisi nilitengeneza kwa sababu yake. Manara popote ulipo, namkubali Manara.
Unatamani arudi kwenye kuisemea?
Anarudi hata hivyo, haujajua?
Sijajua bado, niambie.
Anarudi. Hiyo ni siri, utaambiwa.
Amekwambia wewe tu. Chombo yake.
Hiyo ni siri, mimi chombo yake. Muda ukifika utaambiwa.
Poa poa. Jana wenzetu.